Kwingineko, wanafunzi wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta cha mafunzo ya kilimo na teknolojia leo wameandamana kulalamikia hali mbaya ya usalama viungani mwa chuo hicho. Hii ni kufuatia mauaji ya mwanafunzi Tabitha Muthoni Mwangi ambaye alidungwa kisu na kufariki jana usiku. Muthoni ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza alikuwa akirejea anakoishi alipovamiwa na wezi waliomwagiza awape mali yote aliyokuwa nayo. Majambazi hao wawili walimdunga kisu kifuani na kutoweka. Rafikiye Muthoni alinusurika. Mkuu wa chuo hicho Profesa Victoria Ngumi ameiomba idara ya polisi kuwajibika na kurejesha hali ya usalama katika eneo hilo.
The youths are not safe, particularly university students. We are not safe and we are being attacked, we are being targeted. Yes, because there's no way a student will come here to get a degree only to return home in a casket. It is too painful.
In a span of 6 months, we lost 3 students. They are all killed. We are tired. Today we have decided we are not going to class. We want to do a peaceful demonstration. If police are going to provoke us, we are going to do it and peaceful demonstration.
Yes.